Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION Dar es Salaam. When we say Dar es Salaam, Sister Fey anaifahamu vizuri Dar es Salaam, na Sister Fey anaifahamu kwa sababu ameibuka na kuweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na Dar es Salaam ya HARMONIZE, Dar es Salaam ya KAJALA, Dar es Salaam ile ambayo imekuwa ikileta shida sana kwenye mitandao ya kijamii. Jana bwana, kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanajitokeza, na kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuyafahamu basi watakuwa walipata nafasi pia kuweza kuyafahamu, lakini kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kufahamu ilikuwa ni noma sana. Unaambiwa Sister Fey kwa kutumia mtandao wake mama zaidi ya mtandao wa Instagram aliweza kuibuka na kufanya exclusive interview na media, na alichokifanya kwa upande wake ni kwamba aliweza kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamekuwa wanapatikana sana kwenye mitandao ya kijamii, akaweza kuwadokezea juu ya kile ambacho yeye anakiona kuhusiana na HARMONIZE pamoja na KAJALA kuweza kuchora zile tattoo. Watu wameibuka wakazungumza mengi. Sister Fey kwanza amemind akareact akasema kwamba wanazingua, yani wanaharibu. Kwa nini watu wanakuwa wanachora tattoo? Kwa nini watu wanakuwa wanafanya vile? Ni moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anauliza, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia kwa upande wake yeye hajapenda kabisa. Ameweza kutumia akaunti yake hiyo mama zaidi ya mtandao wa Instagram akasema KAJALA na HARMONIZE hawa tuwape siku chache watakuwa wameachana. Yaani haiwezekani ndani ya interview ya mwezi mmoja eti mapenzi yanakuwa yanakolea kwa vile ambavyo sisi tunaona. Wewe ulisikia wapi? Wewe uliona wapi kuona mapenzi yanakolea yanakuwa kama vile? Haiwezekani. Yaani tunapotezeana muda, haiwezekani. Wanaduchanganya akili kwa sababu wana ka project ka wimbo ambako tayari wameshakanda, nako ka project ndo ambako kanawapa kichwa, yani kanawapa kichwa, kanawafanya waendelee zaidi kuduchanganya. Hakuna mapenzi pale. Yaani hata siku moja tuwezi tukashuhudia ndoa inakuja inatokea kama ambavyo watu wanazungumza, kuna ndoa, kuna ndoa, kuna ndoa. Hakuna ndoa pale. Na niwaambie tu kitu kimoja, hata zile ambazo umeziona tattoo za H pamoja na K hata hazihusiani kabisa na mapenzi yao, ila kwa sababu wametumia jina ambalo tunalifahamu kama HARMONIZE, anajulikana kwa jina la H, lakini pia K tunajua kwa jina la Konde Boy, lakini pia KAJALA. Hakuna hata maana ya KAJALA pale, ila kwa sababu tunafahamu ya kwamba KAJALA jina lake linaanzia na K, basi tutaendelea kukalili na kushika hayo majina. So kama amezungumza mambo mengi sana Sister Fey. Lakini pia moja kati ya mashabiki ambao wamejitokeza na kuweza kuongea kwa kile ambacho alikuwa amekiandika Sister Fey ni wengi ambao tunafahamu kama mashabiki. Mashabiki wamejitokeza na kuweza kuandika jumbe kadhaa ambazo kwa upande wao wao wamezichukulia kama sehemu mojawapo ya kuweza kureact. Nimepata nafasi ya kuweza kupita kwenye account kadhaa za watu ambao wamekuwa wanadupasha kidogo update nyingi nyingi ambazo zimekuwa zikijitokeza mtandaoni na kujaribu kusikiliza kile ambacho kwa upande wao wao wameweza kukizungumza. Bwana, watu wengi wamereact sana. Nikusomee na wewe kidogo comment hizi uweze kusikiliza kile ambacho walikuwa wamekiandika. Kuna comment zaidi ya 200. Comment zaidi ya 200. Nikianza na comment ya Vi1 anasema hivi: yaani huyu dada kama anaandika point hivi, yani kama point inakuja alafu kama point inakataa. Yaani naona kama point inakuja alafu point kama inakataa hivi. Yeah, ameandika hivyo. Lakini kuna mwingine ambaye ameandika pia naye moja kati ya vita ambavyo vinaendelea, akawa anamtumu pia Sister Fey akasema huyu naye atupumzishe, yeye amekuwa na vibeniteni vingi, mbona tumzungumzie? Anakuja kuzungumzia mambo ya kwetu ambayo hayamuhusu. Harmony wa kwetu na KAJALA ni wa kwetu, aache kupayuka payuka, hatuhitaji kusikia. Bwana, kuna fans amekuja akasema hivi, bado hamjui vitu vingi, bado kuna mambo mengi sana ya sirini, na kama mjui tuwape tu miezi kadhaa.
Mtajua kuna mambo mengi sana ya sirini. So ni moja kati ya airtime ambayo nimeipokea pia kuweza kuona kile ambacho ameweza kukiongea wakati anamripua Harmonize. Lakini pia kuweza kukesha tu kwenye upande wa Harmonize, aliweza pia kwenda mpaka kwenye yale ambayo tumeshawahi kupata nafasi ya kuweza kuyasikiliza kuhusiana na kile ambacho tunakiita maisha halisi Rayvanny Vanny Boy pamoja pia na mrembo Paula. Yako upande wake bwana anakuambia kwamba kwa wale ambao hawafahamu, Rayvanny asilaumiwe, ni mtoto wa kiume mwenye hisia zake, ni mtoto ambaye ni rijari, yani yuko sawa kabisa, hana matatizo. Kwa hiyo inapojitokeza akakutana na mrembo mzuri, ni rahisi sana kuvutiwa naye. Anaweza hata akawa hajaenda pale kwa sababu ya matatizo ama kwa sababu ya kuhitaji kumkomoa. Anaweza pale akawa ameenda kwa sababu alikuwa tu anahitaji kumuonesha mapenzi ya kweli. So ni vitu ambavyo pia kwa upande wa Rayvanny huenda akawa amevifuata kwa huyo mrembo. So kwa upande wa Sister Fey akawa anamtetea, akawa anazungumza kwamba tusizungumze tu masuala ya Rayvanny. Rayvanny anaweza akawa hana tatizo lolote na ameenda pale kwa sababu pia alikuwa amelenga mazuri. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo pia ameweza kuvizungumza. Mimi nikapata nafasi ya kuweza kuviona, nikasema sina budi kuweza kuvisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kufahamu yale ambayo yanaendelea zaidi kwa social media platforms. Mwana HAS_BILLION, niambie kwanza kwa upande wako kwa njia ya comment, yani just say with me, ongea na mimi kwa sababu you know this is for you, eh. Yeah, tukiachana na baadhi ya vitu ambavyo watu kama Short Outfit amesema huyu dada naye bwana, mbona kama sugar mami hivi ama naye anavutaga. Hajamalizia anavuta nini, ameongea lakini siwezi kumalizia. Lakini akawa amezungumza na kuna baadhi ya watu ambao wanampenda Rayvanny lakini pia wanampenda Harmonize wamekuja kumdefend pia. Kwa mfano nina mrema anaitwa Paula underscore KAJALA amesema hivi, halafu mimi sipendi watu wanavyokuza mambo, mimi ndo najua na ni siri yangu mwenyewe, ila Rayvanny, akaandika hashtag Rayvanny, akachia emoji tatu za love. Ehe, akachia na emoji tatu za love. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo pia naye pia ameamua kuweza kuleta ujumbe wako ama wake niseme. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamekuja hapa wakawa wanampongeza, akasema hivi, bidada wapage mambo hao, waambie wafahamu hao, maana wanajifanya kama hawaoni wala hawasikii, waambie watambue. So ni moja kati ya message pia ambayo nimeipokea mimi, nikasema sina budi kuisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION, naye pia aweze kutambua yale ambayo yanaendelea pia kwa social media platforms, and this is 24/7. Na of course mimi nitakuwa nahakikisha kwamba nazidi kukusogezea kila update ambayo nitakuwa nimeipata. Wacha kufanya, hakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uendelee kwa sehemu ya HAS_BILLION. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.